Mimi naitwa Bishop Julius Gitari. Mimi ni kiongozi wa Pastor Igembe nikiwa coordinator, na kuna shule iko na maji, na wakati wa mvua kuna magonjwa mengi, kuna magonjwa ya kipindupindu na kuna mambo ingine inaweza kutokea kwa ajili ya maji, ama barabara imekatika ama mambo mengine. Ninaomba serikali ihakikishe watoto wote wako salama ili waweze kukaa shule wakiwa vizuri, kwa sababu akipatwa na magonjwa ile ambayo imekuja inaweza haribu. Serikali lazima iweze kujipanga kwa ajili ya mambo ya watoto wetu, kwa sababu hii mvua imeleta mambo mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu imefungua. Lakini wakati mvua inakuja magonjwa inaweza, wakati kunakuwa na mvua nyingi, magonjwa inaweza fuata, hata ugonjwa wa malaria. Sasa serikali lazima ijipange kwa sababu ya kulinda hiyo mambo ya watoto wetu, ili watoto wetu waweze kuwa mzuri, kwa sababu sehemu nyingi cha Kenya hata maji haijafungua, lakini tunajua kuna shule ambaye kunajaa maji. Tunaomba pia watoto wao pia watafutiwe mahali pa kusomea ili waweze kuenda pamoja na wengine. Wangeangalia tu waone kama maji imefungua, kwa sababu kuna area ambaye haina maji, kuna area ambayo iko na maji, na unajua wale ambao wako na maji na wale ambao hawana maji wote wanataka kusoma. Lazima wale ambao kuna maji watafutiwe mahali pa kukaa ili waweze kusoma vizuri, kwa sababu pia wao ni Wakenya na pia wao ni watoto, wasio wakaachwa na elimu ya wengine.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Martin Kithinji wa kanisa ya Jerusalem International Gospel Church. Yaani madarasa mengine ambayo yamesombwa na maji, madaraja pia yamesombwa na maji, na watoto wanahitaji daraja ili waweze kuvuka wakienda shuleni. Naomba serikali iweze kutengeneza hizo daraja vizuri ili watoto wasipate shinda wakati wanaingia shuleni. Tena madarasa mengine yamesombwa na maji, serikali ione kwamba imejenga hiyo madarasa ili watoto wapate mahali pa kusomea. Najua kama mvua imenyesha nyingi, kuna vidimbwi vya maji ambavyo vimetapakaa huko shuleni, na hiyo inaweza leta hatari kwa sababu mbu ama ile tunaita mosquitoes ambao sasa wanasababisha ugonjwa wa malaria wako wengi. Sasa serikali iweke mpango kuhakikisha kwamba imelinda watoto wetu na magonjwa kama hayo, magonjwa kama kipindupindu, ili watoto waweze kusoma salama na ili waweze kujenga maono yao na future yao.